Nashtuka, nafikiri mtu wa kichawi eh? La ilaha Muhammadun. Ukimwona mtu anakupa ilmu za kimashaitani ni mzushi, ana madhambi mengi. Mfano wa ilmu za kimashaitani, ilmu za kimajini, ilmu za wasiwasi, ilmu za madhara ni ilmu za falak. Hizi ilmu za kuchora mikaratasi, leta wino, leta njiwa, leta mishumaa, leta mikaratasi myeupe tukuchoree kombe. Hizi unaona mtu anakuchorea mara kimtu kimekaa mdomo ng'ombe, mtu huyo mdomo ng'ombe, miguu ya binadamu, kiuno cha fisi. Anakwambia hii ni tiba mujarab. Ukimwekea mumeo tu kwenye maji anakupenda kama chai inavyopenda sukari. Ilmu za madhara. Na ilmu hizi hayuko nabii yeyote aliyefundisha ilmu hizi katika dunia. Wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yualimuna nasa sihra. Rabbil alamin wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Rasulullah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi alladhi kana yad'u Allah azza wa jalla qailan allahumma inni as'aluka ilman nafiyan wa qalban khashiya. Wa kana yasta'idhu billahi azza wa jalla qailan wa a'udhu bika min al-ilmi la yanfa wa min al-qalbi la yakhsha. Ashhadu an la ilaha illa Allah liwahidul qahar wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wetu nabii ambaye alikuwa akimuomba Allah dua akisema kwamba ewe Mola wangu, na kuomba unipe ilmu yenye kuwa na manufaa na moyo wenye kuogopa. Pia alikuwa akijikinga kwa Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na ilmu isiyokuwa na manufaa na moyo usioogopa. Ndugu zangu katika imani, leo tutahusika na aya moja katika Qur'ani, katika sura Ash-Shu'ara. Allah anasema kwamba hal unabbiukum ala man tanazzaluhum shayatin, kwamba nikuambieni wale watu ambao huteremkiwa na mashaitani. Allah anakuulizeni nyinyi wanadamu, hal unabbiukum, nikuambieni, man tanazzaluhum shayatin, wale watu ambao wanateremkiwa na mashaitani. Tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Watu inabidi tufahamu utofauti uliopo baina ya kuteremkiwa na mashaitani na kupandisha mashaitani. Kuna watu wanaopandisha mashaitani na wapo watu wanaoteremkiwa na mashaitani. Watu wanaopandisha mashaitani ni wale ambao wanaumwa maradhi ya majini, mashaitani wanakaa miilini mwao. Sasa hawa mashaitani kila wakisikia aya za Qur'ani zikisomwa, wao wanapanda kichwani. Hawa ni watu ambao wanapandisha mashaitani. Na wako watu ambao wanateremkiwa na mashaitani. Hawa watu wanaoteremkiwa na mashaitani ndio ambao Allah anawataja, anasema, anatuuliza sisi kwamba nikuambieni wale watu ambao huteremkiwa na mashaitani. Allah anawataja, anasema tanazzalu ala kulli afakin athim, kwamba mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Ndugu zangu katika imani, hivi mnayo taarifa kwamba wapo watu ambao huteremkiwa na mashaitani? Mnayo taarifa kwamba wapo watu wanaofanya mawasiliano na mashaitani?
Hivi mnajua kwamba wako watu wanaowafuga mashaitani kama unavyofuga we ng'ombe na kuku, bata na kadhalika? Wapo watu wenye kumkufuru Allah, wanawafuga majini, wanawafuga mashaitani katika manyumba yao, wanatengeneza vyumba maalum kwamba hivi ndio vyumba vyetu vya kiibada, hastahili mwanamke kuingia katika chumba hichi kwa sababu mna vyombo ndani, wanaita wenyewe. Ndugu zangu katika imani, leo nataka niwatofautishie, niwabainishie, niwaambieni kinachowasibu wanadamu wengi sana wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu kadhalika. Pia vile vile nikujuzeni kwa nini kuna kitu kinaitwa maradhi sugu. Naomba unisikilize kwa umakini kabisa. Kama nilivyosema jana kwamba itikadi yetu sisi Waislamu hatuamini kitu kinachoitwa maradhi sugu. Sisi hatuamini, kwa sababu Mtume kishatuambia kwamba tiba zote, yani maradhi yote yana tiba yake, isipokuwa kifo na uzee. Na sisi tunaamini kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna wasiwasi, tunakubali kwa sababu Mtume akizungumza, ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha. Mtume azungumzi kwa shahawa ya nafsi yake, azungumzi kwa utashi wa nafsi yake, isipokuwa ni wahai kutoka kwa Allah. Na tunaambiwa zile ahadith alizokuwa anatuambia sisi ni hikma, kama Allah alivyosema, wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima. Hapa mradi wa hikma ni zile ahadith za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hikma mradi wake ni sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sisi tunakubali ahadith za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na hatuzipingi, isipokuwa zile ambazo ni dhaifu, hazifai katika jamii ya Kiislamu. Mtume keshasema na sisi tunaamini. Iweje katika maisha yetu sisi wanadamu tuwe na kitu kinaitwa maradhi sugu, tuamini maradhi sugu, na ili hali Mtume ndo mtaalamu, Mtume ndo mwalimu wetu, Mtume ndo kiongozi wetu, kesha tubainishia, kesha tuambia wazi kwamba maradhi yote yana tiba yake. Iweje maradhi sugu? Na watu wanapiga kelele, wanasema mimi bwana nina maradhi sugu, maradhi yangu hayatibiki, nishazunguka kona zote, hospitali zote nimekwenda. Lakini nataka ujifunze kitu kwamba unakoenda wewe sio sahihi. Na kwanza ili ufahamu inakuwa kuwaje mpaka kuitwe kitu maradhi sugu, kwanza inabidi ufahamu misingi ya uwepo wa kitu kinaitwa maradhi sugu, pamoja na kwamba sisi katika itikadi ya imani yetu hatukubaliani nacho. Kuna maradhi aina mbili. Maradhi ambayo mwanadamu anaweza akajihisi anaumwa maumivu makali yenye kudhihirika, aidha tumbo linauma, anahisi maumivu, kichwa kinauma, anahisi maumivu, mgongo unauma, mwanadamu anakosa utulivu. Haya ni maradhi ambayo mwanadamu anaweza akaitafutia vidonge, akaenda chemist, akaenda hospitalini, akapewa dawa na utaratibu wa kidaktari, akatumia dawa zile na akapata shifa, maana yake akapona, maumivu yakawa hayamsumbui tena. Na yapo maradhi ambayo yapo katika mwili wa mwanadamu hayaumi. Yapo maradhi ambayo hayaumi, mwanadamu anaumwa lakini hahisi maumivu ya ugonjwa alionao. Asilimia 90.9 ya watu wanaoumwa maradhi na wanaosema sisi tuna maradhi sugu wapo kwenye kitengo hichi. Tamkuta mtu kwambia, bwana mimi naumwa, shazunguka sana, lakini hali yangu haipo vizuri. Leo nataka ujifunze kitu na ukamwambia mwingine, kabla hatujaingia katika dua, tupate kujuzana hili insha Allah. Katika maradhi haya mawili ambayo ni maradhi yanayouma pindi unapoumwa unajihisi maumivu, Na maradhi ambayo unaumwa lakini huhisi maumivu. Yapo maradhi ambayo yanasababishwa na waja, na maanisha wanadamu na majini, na yako maradhi ambayo yanakuja kwa kadari ya Allah, kwa sababu katika nguzo sita za imani ya Kiislamu ipo nguzo ya kuamini khairihi wa sharrihi min Allahi taala. Kheri na shari vyote vinatoka kwa nani? Kwa Allah. Wanadamu tuamini kheri na shari vinatoka kwa Allah. Ni kweli shari ndani yake mna madhara, inawezekana maradhi yakawemo, njaa, mitihani mbalimbali yakawemo kwenye shari. Kuna mengi tu yanajitokeza kwenye shari. Mtu anaweza akaumwa kwenye shari, mtu anaweza akawa na njaa apate chakula kwenye shari, mtu anaweza akakosa vazi kwenye shari, mtu anaweza akawa katika misukosuko, katika dhiki, katika mitihani mizito. Kwenye kheri mwanadamu anaweza akaishi katika mitihani sahali, mitihani ambayo ni midogo sana. Mwenyezi Mungu anampa mitihani lakini haimbabaishi kumtoa katika imani yake. Kwenye kheri kuna kushiba, yani kutosheka na riziki ya Allah, kuna kuvaa vizuri, kuna kupendeza, kuna kuishi katika mazingira ya saada, mazingira ya furaha. Wengi katika sisi wanadamu tupo katika vitengo hivi viwili. Wapo ambao wanakumbana na kadari ya Allah katika kheri, na wapo ambao wanakumbana katika kadari ya Allah katika shari. Lakini sote ni waja wake na Mwenyezi Mungu hatutofautishi kwa hilo, isipokuwa wale wanaomcha Allah. Na tusijigambe sisi kwa kuwa tumejikuta katika kheri tukaona sisi wenye kheri ni bora kuliko wao ambao wamepata mitihani ya shari. Tufahamu ya kwamba la tuzaku anfusakum huwa a'lam biman taqa, msijisifie imani, msijitapie imani, Allah ndo anajua nani mcha Mungu kati yenu. Yapo maradhi ambayo yanasababishwa. Nakupa mfano hai. Tunafahamu kwamba katika mitihani aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika mitihani mzito, mtihani mzito aliopata Mtume mwanzoni mwa utume wake ni kurogwa. Na waliosababisha Mtume arogwe ni majini kupitia kwa mwanadamu. Na hapa kuna somo kubwa sana kwamba majini hawawezi kufanya jambo lolote wao kama wao mpaka washirikiane na wanadamu. Na wanadamu wanaotaka sifa, wanataka vyeo, wanataka umaarufu, wanataka pesa, hawawezi kupata kile wanachokitaka katika njia isiyokuwa salama mpaka washirikiane na majini. Sasa hapa naomba ujifunze kitu. Kumbe kupitia mtihani huu aliyoupata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunajifunza kwamba kuna maradhi mengine yanasababishwa na viumbe kama ya kurogwa, na kama hujarogwa hutohisi maumivu ya uchawi. Unasikia tu fulani ni mchawi, fulani mwanga, hajaja kukuangia wewe, hujarogwa wewe. So kuna tofauti baina ya wanga na wachawi, ni vitengo viwili tofauti, si watu wamoja. Wanga hawa babaishi wanaishia usiku, wao wenzio kazi yao ni usiku tu kuwaangia watu, na wachawi hawana muda maalum, iwe mchana iwe usiku iwe muda gani, wanaweza wakakufanyia mauzauza. Tunarudi katika aya tuliyoanza nayo mwanzo. Hal unabbiukum ala man tanazzaluhum shayatin, ni kuambieni wale watu ambao huteremkiwa na mashaitani. Tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwateremkia kwanza wazushi wenye madhambi. Ukimwona mtu anafuga majini ni mzushi, ana madhambi mengi. Ukimwona mtu anashirikiana na majini ni mzushi, ana madhambi. Ukimwona mtu anakupa ilmu za kimashaitani ni mzushi, ana madhambi mengi. Mfano wa ilmu za kimashaitani, ilmu za kimajini, ilmu za wasiwasi, ilmu za madhara ni ilmu za falak. Hizi ilmu za kuchora mikaratasi.
Leta wino, leta njiwa, leta mishumaa, leta mikaratasi myeupe, tukuchoree kombe. Hizi unaona mtu anakuchorea mara kimtu kimekaa mdomo ng'ombe, mtu huyo mdomo ng'ombe, miguu ya binadamu, kiuno cha fisi. Anakwambia hii ni tiba mujarab. Ukimwekea mumeo tu kwenye maji anakupenda kama chai inavyopenda sukari. Ilmu za madhara. Na ilmu hizi hayuko nabii yeyote aliyefundisha ilmu hizi katika dunia. Wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yualimuna nasa sihira. Sulaiman hakukufuru, bali mashaitani ndio waliokufuru na wakawafundisha watu uchawi. Sio Sulaiman, majini ndio walifundisha watu ilmu hizi za falak, ilmu za kuchora, ilmu wenyewe wanaita ilmu asrar, eti ilmu za siri. Yani wanafahamu mambo ya siri, waongo, wazushi, wenye madhambi. Sasa hawa katika kitengo cha hawa watu ambao wanaofuga majini, ilmu ambazo hazishabihiani na Uislamu, wanawadhuru watu, na hawezi akamdhuru mwanadamu. Yani mwanadamu hawezi akamdhuru mwanadamu mwenzake bila kushirikiana na majini. Mchawi hawezi kufanya uchawi wowote bila kushirikiana na majini. Kama wapo simameni mniambie, Sharifu umeongopa. Hayuko mchawi yeyote anaweza kumfanyia mtu uchawi bila kushirikiana na majini. Wote hawa wachawi mnaowasikia wanaua watu, wanatesa watu, wanawafanyia watu madhara, wote hao wanapata utaalamu huo kutoka kwa majini. Na majini wanawafikia wanadamu asilimia kubwa sana katika wale majini waovu, mashaitani waliomuasi Allah, wanawafikia wanadamu kwa kuwatumia wanadamu wenzao. Ndiyo maana nitakuambia leo, ukimwona mchawi na nyoka chumbani kwako, mwache nyoka aende, piga mchawi, ua. Bora mwizi kuliko mchawi. Bora nyoka yenye sumu kali itakupiga mara moja tu jino lake lile, unapata sumu, aidha utakufa au utapona. Sio mchawi. Mchawi yeye ni mbaya sana, madhara yake ni makubwa sana. Na ndio maana katika hukumu za Uislamu mchawi hukumu yake ni kukatwa kichwa. Katika nchi za Kiislamu zile ambazo sheria zake zinaongozwa na Qur'an, nchi za Kiislamu wachawi wanauliwa kwa kukatwa vichwa. Mchawi kashikwa pahala, amewaroga watu, anapelekwa kwa kadhi, anahojiwa maswali, ikithibitika ni mchawi kweli, anakatwa kichwa, kwa sababu ni mtu ambaye anapinga sheria za Allah, miongoni mwa wale wenye kukhalifu amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwaje mchawi akuroge? Ndiyo. Anaweza kukuroga mchawi? Ndiyo. Hatua ya mwanzo, anaenda mapanda njia. Katika mapanda njia wapo majini. Wakishafika hapo mapanda njia, hatua ya kwanza watawakusanya majini wa mapanda njia kwa ibada za kishirikina. Watafanya ibada zao za kishirikina. Majini wa mapanda njia wataamka, watafanya mazungumzo. Bwana sisi tunamtaka fulani tumfanyie jambo letu. Watafanya mazungumzo. Wale majini wa njia panda watatoa maelekezo kuwapa hawa wachawi wa kibinadamu njia za kupitia, sehemu pa kwenda, ili wapate vifaa, wakusanye vifaa vyao ili waweze kumdhuru fulani. Wakishamaliza mazungumzo yale, watachukua mchanga wa njia panda, sehemu ambako walikaa wanazunguka katika kuzungumza. Wakishachukua mchanga ule, wataukusanya, wanafunga kwenye mafundo. Wakishafunga kwenye mafundo, hatua ya kwanza baada ya kutoka mapanda njia, wataelekea misituni kwenda kutafuta mti uliopigwa na radi. Wachawi wanatembea sana. Mchawi anaweza akatoka hapa akaenda Mbeya, we bado unalala hujaamka, isharudi.
Mchawi anaweza kutoka kaenda South Africa, we umelala hujaamka, ikesharudi. Wanazunguka misituni, wanatafuta miti iliyopigwa na radi. Wakishapata mti uliopigwa na radi, wanachukua magome ya mti ule uliopigwa na radi, wanasagasaga unga, wanakusanya na huu mchanga wa njia panda, wanaweka furushi moja, wanaenda makaburini, wanakwenda kutafuta kaburi la mtoto aliyezaliwa wakufa. Yani wewe umeenda hospitalini leo leba, mtoto amezaliwa, ameamka maiti, yani mtoto ametoka maiti tumboni, wamemzika yule mtoto. Wachawi wanachukua kaburi lile, wanafukua, wanamtoa mtoto yule, wanamkaanga kwenye kikaangio. Mafuta yatakayotoka kwenye mwili wa yule mtoto wanaweka kwenye chupa maalum, wanaendelea na safari yao. Wachawi ni wabaya sana. Allah waadhibu wachawi wote duniani. Allah waadhibu wachawi wote duniani. Kwa kweli ndugu zangu, wachawi wanaangamiza, wachawi wanaharibu maisha ya watu. Wakishamaliza hatua hii ya kumkaanga yule mtoto, wanaenda kutafuta paka. Nyinyi mnaona paka hawa ni paka wa kawaida tu, hususan hawa paka wa uswahilini. Mtoto akilia dirishani anakopi sauti, sauti ya mtoto unasikia paka analia nje, hiyo hiyo sauti, copyright, haitofautiani. Macho, yani huku kuna, yani hususan huku kuna paka. Paka mtu yani umelala mwanao analia ma, na paka anaenda kwenye dirishani ma. Yani mara nyingine hata wewe umepika pilau umebakisha sehemu kidogo, dirishani paka anakuja pilau. Yaani wanachokosa kukitaja tu hao paka ni biriani, lakini chakula chote wanataja hao paka. Sasa hao paka wanatumiwa na wachawi. Wako paka wastaarabu watulivu ambao wamelindwa na Allah wanaishi vizuri, na wako paka ambao wanafanyiwa mauzauza na wachawi. Wakishampata paka mweusi, wanachukua manyoya ya utosini mwa paka. Wakishachukua wanaweka pamoja. Vitu vingapi hivyo? Takriban vitano, eh? Mchanga, jina lako wewe, mti uliopigwa na radi, mafuta ya binadamu aliyekufa na manyoya ya paka. Vitu vitano. Wakishapata vitu hivi vitano, hawaji kimbelembele kama mfuko wa shati, wanajipanga, wanaandaa vitu vyao vizuri. Wakishaviandaa wananuia kwa kulitaja jina lako wewe. Hatua ya mwanzo ili kukufikia wewe sasa, wakufanyia uchawi huo upate kudhurika, wanamtuma jini maalum wa kwenda kukupa usingizi. Anakulaza flat fofofo, yani hujui hata kama adhani imeshatolewa alfajiri. Jiulize, hapa ndipo mnatakiwa mjifunze kitu kwamba majini ni viumbe ambao wana uwezo mkubwa sana. Umeingia nyumbani kwako, umefunga mlango wako na komeo sijui tano ama sita. Cha ajabu, jini anaingia nyumbani kwako bila kufungua komeo na anakukanda usiku, anakufanyia masaji bila hata kumlipa shilingi. Unaamka asubuhi ushakandwa, ushafanyiwa masaji vizuri, unaamka tu, da jamani, nimekandwa leo. Kumbe walikuja kufanyia ziara. Sasa wakishampata yule jini, wanamleta jini, anakuja kukupa, yani kukupumbaza. Kama ukiwa usingizini unapata usingizi fofofo. Sasa wao wanakuja, wakishafika wale majini, yani wale wachawi ni binadamu wenzetu, wengine ni majirani zetu, wengine tunafanya nao biashara masokoni, wengine tunasafiri nao kwenye mabasi, wengine ni ndugu zetu katika familia, lakini wachawi. Wengine ni wake zetu wachawi. Si kuna watu hapa waume zao wachawi?
Uchawi haijalishi, maana yule unayemzungumzia wewe binadamu anaweza akawa mume wa mtu au akawa mke wa mtu au akawa keshaachika. Tunaishi nao hawa, tunao katika jamii yetu, wanaotuzunguka, wanatudhuru, wanatufanyia mauzauza, ndugu zetu wengine, wengine ni majirani zetu. Hawafungui mlango wachawi, wana njia zao wanazotumia wao kuingia nyumbani. Aidha humo kwenye mabati wanapenya wanaingia, au chini ya mlango wanapenya wanaingia. Hawafungui mlango, utaamka, utazindukana kama upepo tu fyu kitandani. Wakishafika kitandani wanakulaza, yani wanakuzunguka. Ndio wameshaingia nyumbani sasa, wanaanza kufanya mambo yao, wanahakikisha wanajiwekea ulinzi wa kutosha, watafanya jambo lao bila wewe kuamka. Wanakuzunguka kona nne za kitanda zote, wanaanza kuzunguka hivi kukuchezea, mara wanakugeukia nyuma, mara sijui wanachuchumaa chuchumaa, yani wanafanya vitu ambavyo ukiviona live, kwa tunavyofahamu sisi, ukiviona live utasema hawa watu labda ni machizi. Kumbe si machizi, wanajua wanachokifanya. Ndugu zangu, wakishakuzunguka hivyo watakupulizia upepo wote, kama watakuja 4, kama 6, 12, watakupulizia upepo kutoka kwenye midomo yao. Nashtuka, nafikiri upepo wa kichawi, eh? La ilaha Muhammadun. Watakupulizia upepo. Wakishakupulizia upepo utajisahau. Sasa hapa ndo penye kazi. Watakupaje uchawi huo upate kuanza kufanya kazi? Sasa unajikuta moja kwa moja upo kwenye sherehe, wewe muhusika. Sasa jiulize, jirani yako anafanya sherehe, yaani unaota ndoto upo kwenye sherehe, hujachangia, hujaalikwa, lakini unapewa kitengo cha kugawa msosi. Wewe ndio unakaa kugawa msosi, mchuzi, nyama, pilau. Yaani unaota upo usingizini, unakula aidha nyama, unakula chakula chochote kile. Wewe unaweza ukaota ndoto, lakini uhalisia wao wameshamaliza kazi zao, wanakufanyia hivyo, wanakupa kwenye mazingira ambayo wewe unaishi ni ndoto. Wakishamaliza kukulisha nyama zile usingizini, wanaweka kielelezo cha maradhi kwenye mwili wako. Kwanza wameshakupa uchawi, alafu wanaweka kielelezo typhoid au kansa au pressure au unaumwa TB au unaumwa alsa, madonda ya tumbo, au unaumwa ugonjwa wowote ule, wanaweka hapo juu kama kielelezo, kwa sababu utakapoamka asubuhi, cha kwanza utahisi maumivu, uchovu, alafu kichwa kinaanza kuuma, baridi. Hatua ya kwanza itakubidi utafute hospitali iko wapi, si ndio? Utaenda kupima, ujue nini kinachokusumbua, upewe dawa umeze. Ukienda hospitalini, dokta anakupima, anakwambia wewe unaumwa alsa, unaumwa madonda ya tumbo, wewe unaumwa typhoid, wewe unaumwa TB, wewe unaumwa ugonjwa fulani. Unapewa dozi ya dawa, unampa dokta hela zake na unachukua dawa unaondoka. Ndugu yangu, utamaliza dozi ya kwanza, ndo ugonjwa unaanza sasa kukuumiza. Unakwenda kutafuta dozi nyingine, ugonjwa unakuumiza. Fikira zako, akili zako si zinafikiri kwamba wewe unaumwa alsa, unaumwa typhoid na ugonjwa mwingine, lakini uhalisia kwamba unachoumwa wewe ni uchawi. Lakini wanatoa fikira hizo, wanakupumbaza wewe usije kuelewa nini kinachokuumiza haswa. Wanakuwekea kielelezo hicho, ndo unaanza kuzunguka sasa. Fikira zako zinafikiri tu wewe unaumwa typhoid, wengine mimi naumwa madonda ya tumbo, kumbe uhalisia umesharogwa, upo hospitali hii.
Upo hospitali hii, mara uko huku, uko huku. Sasa mtu ili uje upate kugundua kwamba huyu mtu anaumwa, na ndio hapa kidogo napata mpate kujifunza. Ukishajikuta wewe unatembea hospitali nyingi sana, unagundulika una typhoid, aidha typhoid ama TB na kadhalika, au alsa. Sasa fikira zako wewe zinafikiri kwamba mimi naumwa, nishameza dozi sana, siponi, maradhi yangu mimi ni sugu. Maradhi sugu inakujaje? Unakwenda hospitalini, unapimwa kwenye vipimo vya kisasa, kwa sababu sayansi hii ukiuliza hata historia ya mababu zetu, walikuwa hawatumii vidonge hivi tunavyotumia sisi hivi sasa, walikuwa hawajui sindano, walikuwa hawajui dripu, walikuwa wanaishi kwa magome ya miti, mizizi na majani, wanachemsha, wanakunywa, wanapona. Uongo kweli? Wakati sayansi ilipokuja juu, teknolojia ikaibuka juu, wanasayansi wakavumbua vipimo vya kupima maradhi, kwamba huwezi ukampa mtu dawa bila kujua kinachomsumbua. Wakatengeneza vipimo ili kukujaribu wewe, wakupime, wajue unaumwa nini, wakupe dawa. Wachawi nao wakaenda umo umo, wakaingia nao katika teknolojia, wakasema kwa kuwa hao wametengeneza teknolojia ya kwao, basi sisi tunakwenda humo humo, wanadamu wote tunawapeleka huko huko. Ndio maana mnakuta kitu kinaitwa maradhi sugu. Maradhi sugu ni pale unapoumwa wewe, unakwenda hospitalini unaumwa maradhi mengine, lakini vipimo vinaonyesha wewe unaumwa alsa, wakati uhalisia wa ugonjwa wako sio alsa. Unapewa dozi ya alsa unatumia. Maana yake ni mfano wa kumwaga maji kwenye mgongo wa bata, hayawezi kumloanisha. Yaani wewe unaumwa uchawi alafu unapewa dawa ya alsa, wapi na wapi utapona kweli? Ndio unabaki na fikra za kwamba mimi nina maradhi sugu. Ndugu zangu Waislamu, sasa ndio maana unakuta watu wengi sana, hata madaktari wenyewe wanalielewa hili kwamba asilimia kubwa sana ya watu wanaokwenda kutafuta tiba kwao ni wale wanaumwa maradhi. Wakishaumwa maradhi wanajikuta katika mazingira ambayo, yani mtu anaumwa maradhi, anapimwa, vipimo havionyeshi ugonjwa. Mtu anaumwa kweli na yeye mwenyewe anajihisi ni mgonjwa, anapimwa, lakini vipimo havionyeshi maradhi. Wapo watu hao. Mtu mwingine anaumwa ugonjwa fulani, anapewa dawa nyingine kwa sababu kwenye ugonjwa wake kuna dosari, kuna vielelezo vimewekwa na hawa washirikina waliomuasi Allah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atunusuru sana. Ndio maana Allah akasema tanazzalu ala kulli afakin athim, baada ya kauli yake kwamba hal unabbiukum ala man tanazzaluhum shayatin, ni kuambieni wale watu ambao huteremkiwa na mashaitani. Tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Hawa wote wanaowatumia majini ni wazushi, wana madhambi. Tumuombe Allah tunusuru na atufanye miongoni mwa watu wenye kumcha yeye na kumtegemea yeye insha Allah.